Ungana naye Stella Kilonzo kwa mseto wa taarifa.
Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi amepongeza Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwa juhudi zao katika vita dhidi ya mihadarati. Akizungumza katika uwanja wa Kobujoi, eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi, Dorcas alisema hatalegea katika mpango wake wa kumpa hadhi mtoto wa kiume, huku akitaka kuungwa mkono na serikali ya kaunti na mashirika ya kidini.
And I'm saying the boy child must be saved. He must be delivered from where he has fallen. And I know, as I have always said, if you address the plight of the boy child, you have addressed the plight of the girl child.
Hayo yakijiri, kaya 20 zilizo katika mazingira duni katika kijiji cha Malkadaka, eneo bunge la Isiolo Kusini, zimenufaika na ngamia 20 kama sehemu ya mpango wa uwekezaji kwa hisani ya shirika la kustahimili ukame katika kaunti hii, mradi ambao umefadhiliwa na shirika la Umoja wa Ulaya.
Ningependa kuchukua hii fursa kwanza kushukuru European Union under DRIC project kwa kusaidia hii watu ya Malkadaka. Pia sisi kama county government tutaweka milioni 200 ya kusaidia restocking kwa sababu wananchi wetu wameumia sana. Pia tutasukuma serikali kuu iweze kutusaidia tuhakikishe watu wetu wameweza kurudisha maisha yao ile ya kawaida, kwa sababu wameathirika na hii kiangazi. Kiangazi ilikuwa mzito sana, imeua wanyama wote, lakini tunataka kushirikiana pamoja na serikali kuu pamoja na development partners tuhakikishe hii watu wameweza kurudi katika hali yao ile ya kawaida.
We are distributing 157 camels to 7 villages. One of them is where we are currently in Malkadaka. In Malkadaka, we are giving 21 camels, and we are also giving goats. We are distributing 100 goats, female goats, which are gala goats, and we are also distributing 20 female camels, camel heifers, the ones that you can see behind me, plus one bull.
Wakati huo huo, viongozi wa Turkana Kusini wametoa wito kwa wazazi kuhakikisha wanapeleka watoto wao shuleni kama njia mojawapo ya kupambana na umaskini. Wakizungumza katika mkutano wa wazazi kwenye shule ya wavulana ya Katilu, viongozi hawa wamesisitiza kuwa ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wamepata elimu bora.
It is a constitutional right for any parent to take the child to school. Ni lazima, katiba ndio inasema hivyo, sio mimi.
Wewe mzazi ukikaa maisha mbovu, hata mtoto atakaa maisha mbovu. Atakuja shuleni kama hana uniform vizuri, kama hana viatu, kama hajajipanga vizuri. Lakini ukiwa very good role model, hata mtoto wako pia atakaa kwa mazingira mazuri na atajivunia kuwa mtoto kama mtoto mwingine mwenzake.
Stella Kilonzo, Look Up TV.